Wewe unajua wadudu mpaka leo wako sero. Eh?
Rais wa wadudu, hebu tusimulie wako wapi siku hizi?
Wadudu wamembofonya mtu ni mbaya, ngeu turu juu ya ngeu, unasikia wako usariva na tulia. Sema wameenda kudabuliwa.
Wewe kama rais sasa unachukua hatua gani?
Hilo hatua hilo siwezi kuchukua hatua kwa sababu mimi sio askari. Mimi sema ushauri wangu, sitaki mambo kama yatokee kwenye game. Sitaki watu waingie physical kupigana na vitu kama hivyo. Pia pombe inasababisha vitu hivyo. Kwa hiyo nawashauri wadogo zangu wadudu waache pombe, wapunguze vibe, wajipange vizuri. Wameshatengeneza kitu ambacho kinaitwa brand na watu wengi wanaoangalia. Kwa hiyo vitu kama hivyo vikitokea vinaweza vikawaharibia brand yao, ikaonekana hao ni wauni, walevi, wapiganaji. Kwa hiyo vitu kama hivyo nawashauri tu waache.
Kwa ulivyokuwa unajiita rais wa wadudu ilikuwa ni bure, umeshindwa kuwalea.
Wewe unadhani rais analea kila mtu? Unajua kazi za rais vile nyingi wewe. Unadhani nitaangalia wadudu tu badala ya kutengeneza mitaro na barabara? Ni vipi wewe?
Kwa hiyo cheo cha urais inabidi tukunyang'anye sasa, tumpe mtu mwingine.
Huwezi ninyang'anya kwa sababu tu ya wadudu wamewekwa sero.
Kipindi kile uliwaekea zamana, Pilipili hela umeishiwa au ni vipi?
Hela haziishagi kwa sababu labda government waache kuprint. Sawa jomba. Kwa hiyo kutokana na safari hii wa mazao wameamua kwenda kuwatoa, mimi nimetulia kidogo na majukumu. Lakini sio kwamba sio watu wangu, ni watu wangu. Wadudu watapona, watatoka, nitawakanya kama wadogo zangu.
Wanatoka lini?
Wameshatoka mpaka sasa hivi muda huu labda wako Fiade huko wanalenga town. Hawajazurura, wamegombana na wenzao wakampiga mtu. Umeelewa? Wakampiga mchini ya kichwa kaumia. Hawajazurura, walikuwa vibe.
Kwa wadudu kazi yao ni kuwapiga wenzao.
Hiyo umesema wewe.
Alafu jina la wadudu la maana gani? Hebu tuambie.
Umeshasema wadudu, alafu unauliza lina maana gani? Umeshasema wadudu ni watu.
Vitu fulani wadudu inamaanisha vijidudu, virus, kitu ambayo sio salama.
Sasa hiyo ni wewe umesema. Kwako. Kwako ndio sio salama.
Lini unamaliza bifu lako na JOHMAKIN?
Sina beef na mtu yoyote, afu hata unayemuongelea simjui. So nitamalizaje beef mtu simjui?
Unjui JOHMAKIN ndugu yako?
So ndugu wangu hawezi kuwa ndugu wangu yani. So unajua mimi ndugu yangu yuko Ulaya huko anakaa, anaitwa Aslam, kakaangu anakaa Holandi, na ndugu zangu huko machizi wa mitaa, wadudu wote. Sasa ndugu wangu yupi huyu?
Wenyewe wote si watu wa Arusha.
Unamuongelea nani?
Namuongelea JOHMAKIN Mwamba Kaskazini.
Mwamba wa nini? Sipendi alivyo, sipendi anavovaa, sipendi anavorapu, sipendi anavoonekana, simpendi kila kitu. Mimi ndo bonge la hita, eka hivyo au vipi? Ndo hivyo tu.
Lakini mashabiki wengi wamesema baada ya kumaliza bifu lako na Dogo Janja, ni kwa nini sifate JOHMAKIN?
Ndio nimeshakwambia yani sipendi kitu wote anafanya, sipendi muonekano wake, sipendi anavorapu, sipendi anavoonekana. Yaani kwa kifupi simpendi.
Labda alikukoseaga kitu gani mpaka imekuwa hivyo?
Ndio hivyo tu. Wewe utakuwa uchunguze sana. Umemtabiria mtu wa kumpenda?
Kuna tetesi kuwa mlifanyianaga usinichi fulani hivi.
Usnichi gani? Nataka kuchunguza sasa.
Kuna usinichi uliendeleaga.
Wewe ujioni wewe na kamera ndo snitch hapo unauliza maswali ya kisnitch.
Ni bifu gani hilo ambalo liishagi?
Wewe uliambiwa kuna bifu ipi?
Komenti za mashabiki wengine na watu wa karibu, hata ulishawahi kusema kuwa simpendi maana ni snitch. Sasa tunataka kujua kama JOHMAKIN ulisema ni snitch, alishakufanyia usnitch gani ambao unasema umemaliza bifu lako na Dogo Janja, lakini kwa JOHMAKIN unasema sipendi anavyorap wala sipendi muonekano.
Nimeshasema.
Kwa kitu gani? Usnitch gani?
Sipendi kila kitu anachofanya, sipendi kitu wote ya kwake. Hivyo tu au ni mbaya tu.
Lakini pia kuna tetesi wasanii wa Arusha kama vile wakimuona mwenzao hajafanikiwa na kuaga na wivu fulani.
Mbona mimi wanaona na wivu na mimi nimepiga madudu? Wangapi hao unaongelea wasanii wa Arusha hivi?
Wanasema wasanii wa Arusha wakimuona mwenzao amefanikiwa wanakuaga na wivu fulani.
Haya tuna wivu.
Je, FIDO VATO ana wivu wowote kwa JOHMAKIN?
Sasa yeye ni manzi ni muone wivu. Wewe ni vipi wewe? Sina wivu na mtu wowote jomba.
Lakini mbona fresh sana na Lodice?
Sasa Lodice nimetoka naye magefeto, yani tunajua wenyewe yani ni yeye mbaya moja.
Kwani ili mtu awe mshikaji wako lazima utoke naye magetoni?
Sasa nitakuwaje na mtu mshikaji wangu hata sijawahi kaa naye? Ni vipi huyo jomba?
Kwa sasa Zile comment mashabiki walikuwa wanasema kuwa wanaomba umalize bifu lako na Joh Makini. Una lipi la kuwaambia? Tumalize na hiyo.
Ase, sipendi kitu wowote huyo jamaa, acha kumtaja tajia jina jomba. Ni vipi wewe?
Ama kwa hilo bifu itakuwa ngumu kuishi.
Sipendi kitu wowote kuhusu huyo jamaa.
We ni
Unaelewa? Kamuogeshe na maji ya betri.
kwa mujibu wa dini yako inavyosema, inaruhusu watu kuwa na ugomvi, kuwa na ugomvi.
Dini yangu na ugomvi. Dini ya Kiislamu yenyewe watu walipigana vita kuipigania dini. Sasa unaongelea nini? Hakuna kitu ambacho hakina kupiganiwa.